Ningependa kuwashukuru pia vyombo vya habari ambavyo vimewapa fursa ya kuja hapa, lakini lengo letu kuu ya siku ya leo ni kuja kuwahabarisha au kuwaambia Watanzania, umma wa Tanzania kwamba hili ni pambano la ngumi ambalo litakuwa live exclusive kwa kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo yeyote yule alikuwepo nyumbani ama atakayepata fursa ya kuja kuangalia pambano hili, basi Swahili Flix itamletea moja kwa moja kiganjani kwake kama atakuwa amedownload application ama ataangalia moja kwa moja kupitia WW Swahili TV. Ni kwa nini Rising Star? Tumekuja hapa na malengo yetu makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuendelea kuwapa burudani. Tunaongeza burudani nyingine ni ya masumbwi, na lengo jingine ni kuendelea kutoa fursa kwa vijana wetu wa Kitanzania waweze kuonesha vipawa vyao au kuwatengenezea majukwaa ya nini watakaoweza au wapate fursa ya kuonesha vipawa vyao. Lengo la pili, tutatumia fursa hii kuwatangaza zaidi nje na ndani ya nchi ili waweze kunufaika zaidi kwa kipato pamoja na kukuza majina yao. Na lengo jingine kuu kama Swahili Flix, tutatumia fursa hii kurudisha kwa jamii. Mbele yangu hapa niko na bondia ambaye atakuwepo kwenye hiyo siku ya pambano. Hali kadhalika nipo na mwakilishi kutoka BMT, atatoa neno kidogo.
TPBRC.
TPBRC, sorry. TPBRC atatoa neno kidogo ili atatuambia ni kwa kiasi gani yuko tayari kwenda kuliangalia hilo pambano litakalokuwa la kukata na shoka. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana ambao mmehudhuria katika hafla hii ya leo. Kwa majina naitwa Yahya Poli. Ni katibu wa Kamisheni ya Kusimamia Ngumi za Kulipwa Tanzania au kwa kifupi inafahamika sana kama TPBRC.
Yes.
Sisi kama commission kwanza tuna mshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza Win-Win Promotion kwa kuweza kuandaa pambano hili ambalo litakwenda katika mfumo wa PPV kwa maana ya pay per view au lipia ili utazame. Na uzuri ni kwamba pambano hili litawakutanisha mabondia wa kimataifa kutoka Tanzania na kutoka mataifa mengine. Sisi kama commission tumetoa idhini kwa waandaaji ambao ni Win-Win Promotion wakishirikiana na Swahili Flix kuendelea na maandalizi ya pambano hili na kama ambavyo ametambulisha msemaji hapa, tuko na miongoni mwa mabondia ambao watacheza card kwenye, watakuwa sehemu ya card kwenye mapambano hayo, Salim Mtango ambaye atachezea ubingwa wa ABU dhidi ya bondia kutoka Malawi Henok Phiri. Na pambano hili ambalo litafanyika pale Millennium Towers 2 niwaambie tu wadau kwamba mchezo wetu wa ngumi unakuwa, na sisi kwetu kama commission, lakini pia kwa wadau wetu wote kwa ujumla tunaendelea kupata burudani, lakini pia mchezo wetu unakuwa kupitia majukwaa mbalimbali kwa maana ya platforms, na PPV ndio kwa mara ya kwanza itakuwa inafanyika Tanzania. Nimejaribu kupitia pitia kidogo ulimwenguni jinsi ambavyo PPV imewanufaisha wanamichezo kwa ujumla wake, hasa kwenye mchezo wa boxing. Ukiangalia kwenye top 10 grossing PPVs utaona kwamba Floyd Mayweather ameongoza karibu mara nne mfululizo. Baadaye akafuatia Mike Tyson ameongoza mara nne, Floyd Mayweather mara tano, Tyson mara nne na Evander Holyfield mara moja. Kwa nini nimesema hizi takwimu hapa? Ni kwa sababu sisi kwetu PPV inaonekana ni kitu kipya, lakini naamini kwa Watanzania ambao ni mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa tumeshawahi kulipia zaidi ya mara moja ili kuangalia mapambano haya mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine mtu unakuwa uko safarini, hauko karibu na television, lakini kwa kuwa una simu ya kiganjani unaweza kuona mapambano haya baada ya kulipia. Kwa hiyo niwasisitize wadau hasa wa ngumi za kulipwa Watakapotangaza utaratibu wa namna ya wao kuona mapambano haya, tusichelewe kupakua application ambayo watatuelekeza ya kupakua ili tuweze kuona mapambano haya, na sisi kama commission tutaendelea kushirikiana nao kuwasupport na kuwahimiza wadau wetu katika majukwaa mbalimbali ambayo tunayatumia kuwasiliana na wadau wetu, kuwahimiza na kuwasisitiza wajitahidi kupakua hizo application na kuona haya mapambano ambayo yatakuwa a classic fights yatakayofanyika katika mazingira na namna ambavyo yameandaliwa kuwa ya kipekee na ya kimataifa zaidi. Nafikiri niishie hapo kwa sasa.
Labda pia ningeweza kumpatia mic ndugu yetu hapa aweze kuzungumza lolote, ni jinsi gani anajiandaa na hilo pambano lake linalokuja.
Kristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina nadhani mnanitambua, naitwa Salim Mtango, natokea Tanga. Nipo hapo kwa ajili ya kutangaza rasmi pambano letu ambalo la Rising Star ambalo litakofanyika tarehe 13 mwezi wa 10. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo salama, sina injury aina yoyote na mazoezi yapo vizuri. Tungoje mazuri yajayo yanafurahisha. Nipo hapo kwa ajili ya kuwafurahisha Tanzania na kulinda heshima ya nchi na kuja kuchukua mkanda. Asante.
Asante sana, kila lenye heri kwako bwana.
Asante.
Wanahabari wote mliofika siku ya leo tunawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.